Biblia hizi shetani ana mpango wa kuzifuta. Atazifutaje? Ndio ameleta hizo sasa kwenye simu. Nikaambia na mtu mmoja siku moja akasema kwamba nilishangaa mtumishi, siku moja nimesoma kwenye Biblia ya kwenye simu, hii maandiko kwamba hivi Yesu alipowachagua wanafunzi wake na Beelzebuli alimchagua kama mwanafunzi. Sasa kama una ufahamu wa Mungu unashangaa Beelzebuli naye ni mwanafunzi wa Yesu. Hizi Biblia za kwenye simu hizi. Siku yako iwe tasa. Ile tangu siku yako ni tasa, tangu asubuhi wewe ni wa majanga. Tasa. Yaani nakwambia hivi ni sawa na kumkuta mtu ambaye shetani ashamtoa kafara. Kwamba huyu lazima tunywe damu yake. Kuna watu kila siku wanamwaga damu, kila kuitopo leo. Asipojikwaa kucha likaondoka, atakata kucha damu itatoka. Atashona nguo sindano itachoma au pini, damu itatoka. Atachukua kisu atakatakata mboga, lazima kisu kipitie. Yaani kuna watu siku hawezi kapita bila kumwaga damu. Chochote atakachokikamata tu akifanya tayari lazima damu imwagike. Nilikuwa natengeneza mlango, nimepigia msumari nyundo ikapiga kidole, lazima damu imwagike. Shetani alishatoa kafara. Yaani unatembea huko kwenye list ya kuwa unamlisha shetani. Damu yako ni chakula cha shetani. Sema kuanzia leo nakataa. Damu yangu haitakuwa chakula cha shetani wala cha majini na mapepo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Siku ya mtu inaweza ikaharibiwa ikawa tasa. Tumefika hapo na hiyo siku iwe tasa. Tuendelee sasa sawa. Hiyo siku, huo usiku uwe tasa.
Endelea, inasema fungu la 5, ishikwe na giza, giza tupu kuu.
Ndio. Twende la 6.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku ya mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Ndio. Ndio.
Tazama, usiku huo na uwe tasa,
Huo usiku uwe tasa.
wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Kwa hiyo kama huo usiku ulikuwa ni usiku wa tasa, maana yake na wewe ni tasa. Ndani yake isiwemo sauti ya shangwe, vigeregere, isiwemo sauti ya vigeregere. Sasa kama hiyo sauti haimo, nini kinafuata? Ni sauti za nini? Majonzi, kilio, huzuni. Yaani ni mtu wa kulia tu, unalia tu. Tuendelee.
Na waulaani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Sikia sasa. Sasa baada ya hapo anawaambia kumbe kuna watu wanaweza kulaani mchana. Hawa watu wanaolaani mchana ulaani na usiku. Alafu wamwamshe Lewiathani. Ukisoma ile Isaya 27:1 sema na ile nyoka azingae kopesi Lewiathani. Ni joka anayezinga maisha ya watu kwa haraka haraka. Endelee.
Anasema nyota za mapambazuko yake ziwe giza,
Ndio. Nyota za mapambazuko yake ziwe giza. Kwa hiyo hakuna utakalofanya, nyota zako tayari zimeshatiwa giza kwenye siku uliyozaliwa. Tumeona alipozaliwa Yesu nyota yake iling'aa. Sasa wewe nyota yako imetiwa giza kwenye siku uliyozaliwa. Nani atakayekuona? Mchumba akikuona hivi ni uchumba unaenda siku mbili tatu unavurugika. Nini? Akilala kinamtokea kitu kingine cha tofauti na kile anachokijua yeye. Giza. Tuendelee.
Na utafute mwanga lakini usiupate,
Utatafuta mwanga lakini huwezi kufanya nini? Ndio. Mwanga unautafuta, jitahidi kabisa, natafuta huko, natafuta huko, lakini ni shida tu.
wala usiyaone makope asubuhi,
Usione ile makonde ya asubuhi, ndio.
kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamao,
Kwa sababu hiyo siku alikuifunga milango ya tumbo la mama yake,
wala kunifichia taabu machoni.
wala kuficha taabu machoni.
Mbona si kufa mimi tokea mimbani?
Kwa hiyo akatamani nafuu angefia tumbo, ile mimba ingeharibika.
Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti unipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika, pamoja na wafalme wa washauri wa dunia, hao walioningojea
Ndio. Maganjoni hata ukikomea hapo. Kwa hiyo siku ya mtu inaweza ikaamuliwa maneno hayo yakampata. Kile unachokifanya mambo yako yameharibika, kwa sababu kuna shangazi yako alilaani siku yako ya kuzaliwa. Anajua siku uliyozaliwa ilikuwa ni siku gani, tarehe gani, mwezi gani, mwaka gani. Akarudi kwenye historia akakupata, na hapo ndipo akaanza kutamka maneno kama haya. Kama maneno kama haya yametamkwa, maana yake hakuna wa kuweza kukutoa pale. Cha kukutoa pale labda umuite tu Yesu ambaye ni nuru inayong'aa gizani, ashuke kwenye hiyo siku yako, ang'arishe kuanzia nyota na saa na madakika yote, majira na nyakati za siku yote yang'arishwe. Tofauti na vile kazi unayo, utakuwa ni wa magonjwa, utakuwa ni wa kulia, hauna furaha, hauna kicheko, wewe ni mtu wa huzuni, wewe ni mtu wa shari, wewe ni mtu wa matatizo tu. Hayo ndio mafungu yako yaliyochaguliwa. Mtu wa Mungu, usikate tamaa. Maadamu Bwana anapotufunulia vitu kama hivi, maana yake ni jibu au ni mlango umekuja kwa mtu aliyefungwa. Amen. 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 Laana yoyote iliyotamkwa, laana yoyote, yoyote, giza lolote, nyota yako imetiwa giza, mambo yako yamebaya, hakuna mwanga. Mimi nakwambia sasa tunaenda kutangaza mwanga kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kazini kwako, kwenye uchumba wako, kwenye maisha yako. Tunaenda kuanza kutangaza mwanga. Nyota zako zing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Siku yako ing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Usiku uliotungiwa mimba na ung'arisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifuta laana iliyo ndani ya usiku ule kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakubariki kama Yakobo alivyombariki. Yakobo alivyobarikiwa na baba yake, na mimi ninakubariki. Mimi ni baba yako wa kiroho. Ninatamka baraka za rohoni juu yako, ninatamka baraka za kiroho juu yako, zifuatane na wewe mchana na usiku. Giza lisikufuate tena, usiambatane na giza. Ninaweka mafarakano kati yako na giza, naweka mafarakano, naweka fitina, naweka ugomvi kati yako na giza, lisikusogelee wala lisikuharibie, na maisha yako yawe yenye furaha na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Kila giza la kwenye maisha yako ling'oke kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Siku yako unaikumbuka? Umeshaitafuta kwenye simu, umeiona, umeiandika. Simama sasa kwa miguu yako, nataka tushughulikie hiyo siku, halafu Mungu akusaidie ukipata muda. Nafikiri Jumapili tutapata muda sasa. Mungu akitusaidia tuwe na kazi ya kushughulikia mmoja baada ya mwingine. Tutaita siku itakuja tu, yaani siku yako iliyofichwa na mambo yako yakafichwa, tunataka tuiite. Amen, amen. Yaani Mungu atusaidie. Hapa ni mwanzo tu, ni mwanzo tu. Kwa vile umeandika hayo, hapa nimekupa mwangaza. Wewe kasome. Tena unaingia kwenye hili neno la Ayubu sura ya 3 hii fungu la kwanza hadi la 10, ili tembea nalo. Ukiamka usiku wa manane, anza kuitamkia siku yako. Ewe Jumatano yangu, sikia kwa jina la Yesu Kristo, ninakutoa kwenye giza. Haya yaliyomo humu unayageuza. Unakuwa kila lililotamkwa kinyume na siku yangu ya kuzaliwa, naanza kulibadilisha, nabadilisha, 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 nabadilisha.